Yes, Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Ni wakati mwingine ambao Mungu amenipatia nafasi kuweza kuomba na wewe, na nimesikia tu Mungu akiniongoza kwamba niweze kuomba na wewe kwa habari ya kufungua milango yako ya ndoa ili mwaka 2025 uwe wa ushuhuda katika maisha yako. Yawezekana ni kijana haujaoa, unatafuta mtu sahihi kwenye maisha yako. Yawezekana ni binti, ni mama, haujaolewa, unatafuta mtu wa muhimu na mtu wa maana na mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yako. Unaomba Mungu lakini majibu bado hayajatokea. Mungu amenipatia nguvu, amenipatia neema, amenipatia kibali niweze kuomba na wewe ili tuombe kwa pamoja na mambo yaweze kutokea. Nataka tuchukue nafasi hii basi kwanza kusoma neno la Mungu kwa kiasi, alafu kisha tuende moja kwa moja katika maombi ya kufungua malango ili maisha yako yaweze kuwa ya furaha. Mungu akupe ushuhuda, Mungu akupe mtu wa maana, Mungu akupe mtu mwenye ambaye amelibeba kusudi la Mungu. Mungu akuongoze katika kuyapata mafanikio mwaka huu wa 2025. Sasa ukisoma katika kitabu cha Mithali 31, Mithali 31 na mstari wa 10 mpaka 31. Nitakwenda kusoma, tusome tu kiasi alafu tuweze kuomba. Biblia inasema kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona? Anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mume humwamini. Moyo wa mume humwamini. Mithali 19. Umeona? Anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kumaanisha kwamba nini? Anamaanisha kwamba mke mwema anatoka kwa Mungu. Hakuna mwanadamu anayeweza kumuona. Vivyo hivyo hata mwanaume mzuri kwenye maisha yako, hakuna, macho yako hayawezi kumuona. Ila nguvu ya Mungu inaweza kukuongoza kwenda mpaka mahali ambapo pana riziki yako. Kwa hiyo nataka niseme nini mtu wa Mungu? Nataka niseme kwamba akili zako umetafuta kwa mawazo yako, umetafuta kwa akili zako, umetafuta kwa utashi wako, hauwezi kupata kwa akili zako, hauwezi kupata Facebook, hauwezi kupata Instagram, hauwezi kupata mahali popote YouTube, mahali popote huwezi kupata. Ila mke mwema, mume mwema anatoka kwa Bwana. Ni Mungu huwa anampointi mtu kwa kusudi lake, kwamba wewe nilikuumba kutimiza kusudi fulani. Sasa mtu wa kuambatana na yeye ambaye amelibeba kusudi the same na la kwako ni mtu fulani. Nenda kwa mtu fulani, future itakamilika. So nataka niseme mtu wa Mungu kwamba Mungu atakwenda kukutendea na kukupatia ushuhuda. Lakini ukisoma katika kitabu cha Mithali 19:14, mstari wa 14, anasema nyumba na mali hurithiwa kutoka kwa wazazi, bali mke mwema, mke mwenye busara hutoka kwa Bwana. Umeona? Anasema nyumba na mali ni vitu ambavyo hurithiwa kutoka kwa wazazi, hurithiwa. Unaweza kupewa, unaweza kubarikiwa nyumba, unaweza kubarikiwa kiwanja, unaweza kubarikiwa kitu chochote, lakini hakuna anayeweza kukubariki mke. Hakuna mtu anaweza kukwambia chukua mke wangu, huyu mzuri atakufaa wewe. Hakuna anayeweza kukupatia mtu aliyebeba kusudi la Mungu, ila anayepeana ni Mungu peke yake ndio anapeana. So nataka tuingie moja kwa moja kwenye maombi, tuombe vitu vyema, tutabiri vitu vyema viweze kutokea kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, ninakuja mbele za uso wako nikiomba kwa unyenyekevu. Kuna wale ambao wametamkiwa maneno kwamba watazeka. Kuna wale waliotamkiwa maneno kwamba watazeka bila kupata watu wazuri kwenye maisha yao. Kuna wale ambao wametamkiwa maneno kwamba hautaolewa, hautaoa. Ninataka kufuta hayo maneno, ninataka kuwapisha kila nguvu ya shetani. Wale waliosema, waliotamkiwa maneno kwamba Utapata mume lakini hautawahi kaa kwa ndoa. Utapata mke lakini hamtadumu naye, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo nataka kufuta hayo maneno katika jina la Yesu. Nataka kufuta hayo matamko kwa jina la Yesu. Nataka kukemea kila kilichosimama, maana ninajua Biblia inasema kwamba wanatia bidii wala hawatalala mpaka wahakikishe wametoa uhai wa mtu, mpaka wahakikishe wameyafanikisha malengo yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kile kilichopangwa katika ulimwengu wa roho, kile kilichopangwa katika ulimwengu wa roho, kile ambacho wamepanga kukifanikisha katika ulimwengu wa roho, kile walichokifanya, wakati mwingine wanatamka wakiwa na imani, kwa sababu tayari wameshaandika kwamba tayari tumeshafanikiwa, tutamuweza yule, hata akiolewa asipate watoto. Nataka kutangaza nguvu ya maajabu. Nataka kutangaza nguvu ya kufaulu. Nataka kutangaza nguvu ya kufaulu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utakapokuwa ukitafuta, Mungu akunyoshe mkono upate mtu ambaye ni sahihi kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema unaweza kurithi majumba, unaweza kurithi pesa, unaweza kupewa pesa, unaweza kupewa chochote unachokitaka, lakini mwanadamu hawezi kukupatia kitu chema kwenye maisha, bali kitu chema kinapatikana kwa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninatabiri huyu mtu anayetafuta mtu mwema kwenye maisha akafanikiwe. Huyu mtu ambaye ametafuta kwa muda mrefu, ametafuta hajapata, hajapata mume, hajapata mume wa kumuoa, hajapata mke wa kumuoa, hajapata mume wa kuolewa naye, hajapata mke wa kumuoa, kwa jina la Yesu Kristo. Maana kuna zingine ni nguvu za giza, zinajua kabisa nyota ya huyu, ya mwanaume huyu ipo kwa mwanamke fulani. Inajua kabisa nyota ya mafanikio ya huyu mwanamke ipo kwa mwanaume fulani. Kwa hiyo mzuieni asikutane na huyu mwanaume, mzuieni asiolewe, sababu wakikutana watu wawili wenye destiny kali, kuna mambo yatatokea katika jina la Yesu. Natabiri watoto kwenye maisha yako, natabiri mapacha kwenye maisha yako, natabiri kupatikana mwanaume wa maana, natabiri kupata ndoa, natabiri ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Kila kilichozuia, kila kilichozuia, kila kilichozuia ninakikemea. Kilichosimama kwenye njia yako ya mafanikio ninakikemea kwa jina la Yesu, ninakikemea kwa jina la Yesu, ninakikemea kwa jina la Yesu, ninakikemea kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu utasimama. Asante Mungu kwa kuwa umefungua milango. Fungua kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, ninasema ni asante. Ninaamini Mungu utakwenda kuonekana, ninaamini Mungu utakwenda kufanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Ninasema asante, tukutane tena wakati kama huu. Ninaamini Mungu atakwenda kukutendea kutoka hapa kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo. Amen.